Is 16 to $29 per hour. Niseme tu as long as unaweza sikia swali ya kizungu na una respond, wewe uko na kazi. Huku ndio mtu unafungua account. Ukishafungua account ndio sasa unaanzanga kulogin hapa. Hello everyone, welcome back to our channel. Last time tulikuwa naongea about hii channel, about hii website ambayo inaitwa Propio. Hope muliweza kuipitia, mkaweza kujua vile ina work, mkaweza kuona kila kitu. Sijui kama mliweza kuipitia, na kama mjaweza kuipitia bado tunaweza ipitia pamoja, alafu tuone vile watu wata create account. Usikuwe na haraka ya kucreate account na haujasoma. Nasikia usikuwe na haraka ya kucreate account na haujaipitia. Juu kitu ina match sana, kitu muhimu sana hapo ni CV. As long as wewe unajua English, as long as uko sawa na lugha ingine pamoja na English, Kiswahili ama lugha ingine, itakuwa better. Na kwa wale ambao bado hamja subscribe, ningeomba muweze kusubscribe kusudi msiweze kumiss any other opportunity kama hii. Sawa, website tulisema ni Propio. Huku ni kama uko na account already ndio una login nayo. At lazima tuweze kupata overview ya hii website. Ina deal na communication ama translation. Ndio maana unaona hapo wanasema communication is the center of everything, providing best in class interpreting and translating services for over 25 years. Imagine wako na over 25 years wa career. So sio kitu ati utafungua account leo alafu kisha siku mbili ati kulitokea ngori ama wo ilifungwa ama sijui nini. Hapana, hii si kitu ati yo inaenda kufungwa. Ushani get hayo ni kitu permanent. Na manze, ukibahatika request yako kukubaliwa hapa, wewe unakula fiti na hali yako inakuwa sawa, unless wewe tu ndio uharibu. Niliwaambia hii ni website ya majuu, ina work in USA. Ni ngumu sana wa work na watu wa kwa Amerika na zile country zingine zote za majuu mostly, sababu shida ni moja. Kusudi work na wao online ukiwa huko utaitishwa work permit, na pia wao wakikulipa hiyo salary, government lazima itajua pesa inaongezeka kwa account yako, na bado gava itakata tax hapo. Sasa jua kuavoid hiyo tax sio rahisi apate msee wa kuwork, na pia tax zikiwa zimekatwa so itawarudisha nyuma. Ndio maana Afrika ndo wana work sana na watu, wana work sana na wasee wa Afrika. So hii Propio iko na website ingine lazima uilink nayo, yaani ukicreate account kuna website ingine ile unafaa kucreate account kusudi sasa ukubaliwe, ufatishwe na process yote venye inatakikana. It's trusted by over 10,000 partner nationwide. Juu unajua wao sasa kampuni mingi sana zina work na wao, zile zinahitaji translation. Sasa wao wanasaidia kutranslate, so wanatafutanga watu juu ya kuwasaidia kutranslate. Na usiwe na wasiwasi, si ati hujawahi translate before ama uko na woga. Usikuwe na woga wowote juu as long as you can speak English fluently, na hata si lazima ikuwe fluently, niseme tu as long as unaweza sikia swali ya kizungu na una respond, wewe uko na kazi. Juu CV sio lazima ati ukuwe umesomea translation ama haujasomea translation. As long as English iko sawa, wewe hauna shida, hauna shida kabisa, unaweza work. Haya, ndio hiyo, unaweza work, but kusudi ufungue account inakuomba hii website huku. Huku ndio mtu unafungua account. Ukishafungua account unapewa kila kitu. Ndio sasa unaanzanga kulogin hapa na email ile utapewa. Hii ni email yangu, hii ni email yangu, ndio maana inatokezea hapa. Email ambao utacreatiwa na hiyo company, na ndio sasa unaanza kuwork na wao hapo. Niliwaambia muende kupitia, sijui kama mlipitia. Wako na 26 years in business, 250 million plus minutes per year. Wow. Oh, hiyo ni ya kampuni mzima. So wewe mtu mmoja, unajua wao wanahesabu per hour. So hata ukiwork extra hours bado uko na chance ya kuweza kumake money more than ile imeandikwa hapo kwa kama salary hiyo $29 per minute. 10 million plus interpreter network. So mazee, huku job iko. So we ukifanyikiwa kupata job, ujue ni rahisi sana kwa we kumake money na utatengeneza pesa ya maana. I think kitu muhimu sana hapa ni kumake CV.
Kumbuka niliwaambia CV si ati ukiwa wewe ni electrician unasema wewe ni electrician. Sasa electrician ata translate nini? Hawa hawanaga vitu za electricity. Wewe ni mechanic, wewe ni plumber, unaona? Ufai kuweka vitu kaa hizo kwa CV yako. Kwa CV yako ufai kuweka vitu kama hizo. Ndio maana leo nilitaka niwaoneshe venye unaweza make CV. Venye unaweza make CV na ikusaidie ile time unaenda kuapply usisumbuliwe. Ndio maana nilisema nitawapeleka step by step hadi kila mmoja afikie mahali anaweza aka-apply na aweze kujipata. Unaona? Na bado ukifanyikiwa kupata hiyo job unakuanga one week training ambao wao watakupea online. So haina haja ya kuwa na wasiwasi ya kitu yoyote. Wao training wenyewe wanakupea. Wewe kitu wanataka ukuwe tu able kuweza kutranslate, yani kuweza kusikia kizungu na kuweza kujibu swali ya kizungu. Hiyo ndio kitu muhimu sana kwao. Kama unaweza kusikia kizungu na unaweza kujibu swali ya kizungu, hapo unakuwa uko sawa, yani uko na guarantee ya kupata hiyo job. So, sababu training wenyewe watakupea, utareceive aje call, utajiintroduce aje kwa customer wao, unaona vitu kaa hizo utaweza kuambiwa. So guys, nataka niwaonyeshe venye mta make CV. After ku make CV ndio tutakuja kuchambua hii side ingine venye sasa tunaweza kucreate account. Hii side ingine tutachambua sasa vile tunaweza kucreate account juu mtu aweze sasa, yani venye utaweza kuapply for that job na uweze sasa kuanza kazi. Juu bila CV huwezi pita hiyo. Juu watakuitisha CV na lazima ukuwe na CV. So kusudi to make CV, haya, unaweza andika tu hata chat GPT. Chat GPT, najua wengi wenu mnaijua. Chat GPT inakusaidia kurahisisha vitu mob sana. Unaona? Tuseme kwa mfano, unaweza sema okay, I want to apply for a translation job. I want to apply for a translation job. Dot make me a CV that suits with translation. Iko mbali, acha ni zoom kiasi ndio mtu uweze ku. Haya. Sasa ukiandika hivyo inakurahisishia kukupea CV. Unasema creating a CV toiler for a translation job involves highlighting your language proficiency. So we kazi yako ni kuchange. Kama hapa ni name, unaweka your name, address, unaweka your address, unaweka your phone number, unaweka your email address. So hizi una copy, alafu unaenda sasa kumodify from your device. Either ni kwa simu yako, either ni kwa kompyuta yako, una modify object. Years of experience, mostly wanataka kuanza 3 years kuenda juu. So wewe unaweza waambia umesha work na kampuni fulani ya interpretation for 2 years ama for 3 years, hapo utakuwa uko good kwa hiyo CV yako. Ufe kuweka less than a year, 2 3 years, chezea hapo, hiyo itasaidia. So professional experience, translator, company name, create company name fulani ya Afrika ile unajua hii hawatatafuta, hii hawatapata. Unaona, unaweza create company name fulani ya Afrika. Kama utapea Wasafi, umewahi translate for Wasafi. Yani jaribu tu kumake kitu ina make sense. Yani put something that makes sense, kuwaonesha umeshawahi translate. Maybe unaweza sema umeshawahi translate for refugees for example. Wewe umeshawahi translate, usiende kuambia tujawahi translate. Unaona, as long as unajua kizungu uko tu sawa. Haya, translated type of documents from source language to target language. So unaweza andika kama ni English na lugha nyingine ile unajua, kama ni Kiswahili, kama ni Kinyarwanda, kama ni Kiganda, unaona, kama ni Chinese, vitu kama hizo. Collaborated with department client to meet project dealing and quality standard. Freelance translator. Kwa makampuni mbalimbali umewahi translate but wewe ni freelancer, so hujawahi work na kampuni yoyote ile imewahi kukuengage, but unapatanga hizo deal za translation most of the time. Na sio lazima CV yako ikuwe venye hii inakaa. Hii ni just for example. Wewe unaweza change vitu zako, unaweza badilisha degree. So unaweza sema kuna degree ya translation hata kama ulishiaga form 4, hata kama hukuwahi fika form 4, lakini kizungu iko sawa.
Waambie uko na degree. Ingia kwa Google, jaribu kutafuta shule yoyote mahali huko, kama ni Kenya, kama ni Rwanda, kama ni Zimbabwe, unajaribu kutafuta shule yoyote ile inadili na languages ama translation. Unaweza weka shule yoyote hapo ile uko sure unajua inadili nayo, unawaambia umepata degree hapo. Juu hakuna document watakuitisha, hautaambiwa ati tutumie. Wewe ukishatuma CV ni hivyo, si ati tutumie masters yako, tutumie graduation certificate yako, tutumie sijui document yoyote ile uliwahi pewa shule ama certificate yoyote. Hakuna certificate utaitishwa. Ndio maana wewe weka shule ile unajua ina deal na translation, ina deal na languages, weka hapo, hiyo itakusaidia. Skills. Kwa skills unaweka your fluency in maybe English, Kiswahili. You are fluent in English na Kiganda, English na Kizimbabwe, English na French, English na Lingala. Unaona vitu kaa hizo. Unajaribu kumake CV ile inaeleweka. Customize your CV for each job application. Okay. So we ukishajaza hiyo CV venye inatakikana, unatuma. Na bado ukikwama tunakusaidia. Ukikwama tu kumake CV yako, comment section iko hapo, tuandikie na tutaweza kukujulisha, tutaweza kukusaidia vile utamake CV yako. Just let us know in the comment section below that umekwama kwa CV. Make sure umemake CV yako, juu sioni kama nitachukua muda kuja kufanya video ya kumalizia. Nataka uende kwanza na hizo steps, juu huwezi apply kama huna CV. Nataka time na kuonyesha jinsi ya kuapply, pap, anguka nayo. Maze $29 per hour sio pesa kidogo. Sio pesa kidogo. Jaribu bahati yako. As long as unajua English na lugha yako, English na Kiswahili, jaribu bahati yako. Alafu wanakupeanga chance. Anaweza ongea kitu uelewi, anakupea nafasi ya kugoogle. Unamwambia sijaelewa hiyo word ama sijui nitaitranslate aje kwa Kiswahili ama kwa Kirwanda. Uko na nafasi ya kugoogle. Unamwambia just 1 minute please, I want to search for the meaning of this word. Hata usipoelewa vizuri unamwambia can you spell it, na ana spell. Imagine. Sasa ni kazi rahisi sana, very very easy. Ndio maana nakuomba usubscribe kusudi usimiss the last part of this video. Inabaki part ya mwisho kuonesha venye mta apply na muanze ku earn money. Kama hujasubscribe bado, kindly subscribe, na ikiwa unatufuata kwa platform nyingine tofauti na YouTube, consider to subscribe to our channel Drive and Discover Africa on YouTube so that we can finish with this na uweze kuapply job yako. I think kila mmoja ameona venye atamake CV, na sio lazima uandike venye niliandika. Unaweza andika tu kivyako, but unataka CV, unataka kuapply job ya language services ama language translation, na wataweza kukupea CV ambao iko sawa. Sio lazima uweke exactly zile vitu umesomea, but ikusaidie kumake CV according to what the company needs, ndio itafanya CV yako inapita kirahisi. Na bado kama unakwama, tuandikie kwa comment section below that you need help kwa CV, tutaweza kukusaidia na kila kitu itakuwa sawa. Thank you guys. Acha hii tuishie hapo, nikiwatakia kila laheri hadi tumeet tena tukimalizia our last part of these videos.